When you are a coward is when you can go to court. Me, I'm not a coward. Tutakutana na yeye kwa kiwanja. Yeye kama amekuja na ujinga, mimi nitakuja na ujinga. Wacha au can I go to court to kwenda kusema vitu ya mtu mjinga kama huyu? Tukutane na yeye kwa ground hapa ni mnyorosa. Huwezi kuenda kotini. Mimi sijui Gikaria anaogopa hii mtu nini. But maybe Gikaria amekuwa mzee. Gikaria ako na miaka mingi kuniliko. Why is Gikaria saying that he's going to court to do what? This is a case even if he goes to court it will go for another 30 years. Will it be there? Hii ni kitu mnanyorosana hapo hapo. Mimi nitamnyorosa hapa kwangu. Na akianza kucheza mimi nitatoka hapa kwa mpaka sasa nimnyorose mpaka East kama Gikaria ameshindwa kumnyorosa. I will not allow him to step in Nakuru Town East and West even. Kama anataka nitamfungia huku juu mahali boundary imeanza kama anataka kujua. Hapa ni kwetu bwana. Mtu hawezi, some of us tumeishi hapa, tuko na mali, tuko na kila kitu. Hatuna vitu vingine huku kwetu nyumbani. Mtu asifikirie hapa in Nakuru County you have more properties than some of these people are making noise here. So yeye ako na nini hapa Nakuru County? Yeye ako na nini? Yaani anataka kusema ati anataka kuweka Wakikuyu, aweke Wakikuyu against the other communities ndio tuanze kuleta hiyo ukabila hapa. Hapana, hii hatuwezi kukubali. Kama mimi siwezi kwenda kotini, yeye tutakutana na yeye kwa ground, na hata akisema ati anaenda kutafuta Matiang'i, aende kutafuta Uhuru Kenyatta, mimi am a Jubilee member of parliament by right and I will be vying on Jubilee ticket. Wacha alete mtu yake tukukutane hapa kwa ground. Na yeye mwenyewe hata akiweka huyu mtu wako, sitakubali yeye mwenyewe akuje kufanya campaign. So ile mtu ataweka hapa au anatembea peke yake. Lakini kama analeta Riggy G ati akuje hapa aanze kutusi kwa watu, Riggy G hawezi kuingia Nakuru Town, huwezi kufanyia mtu yote campaign. Au nitamnyorosa hapo na yeye atajua. West kama anataka kunitishia vipi anitishia hapo na ile watu walisimamisha mimi sikukua, next time mimi ndio mwenyewe nitakuwa hapo. Tupambane na yeye tuone kama anajua Nakuru Town West mzuri kuniliko. That one I must have it because he's the one who's abusing me. And then watu ya cohesion. Hii mtu kila siku anasimama anasema mtu aende asiende. Anakuja anasema ni msaliti si msaliti. Anakuja anasema ati hii mahali lazima ikue ni Mkikuyu anakuwa elected ama lazima akuwe ni chama yake. That is hate speech. Why is he not being arrested? When did he become the person who is above the law? We cannot allow that one because me I know the constitution says everybody must follow the law. Why is he not following the constitution? Watu ya cohesion kama wameshindwa kufanya kazi yake yao waende watoke. We cannot allow. Mimi nikiongea kitu kidogo hapa utaona nitakujua niweze niambie uliongea. So why are we allowing Riggy G to come and put everybody here? He was in my constituency. Akakuja hapo watu wakimueleza wakamwambia wewe unakuja hapa kazi yako ni kuambia watu waenda asiende msaliti, you huwezi kuingia hapa. Alafu akimfurusa anaenda huko anaanza kusema ati Mheshimiwa Arama ndiye alikuwa ananifurusa, aliniona hapo. Na kama yeye ako na heshima na ni mtu tunajuana, mbona hakukuja anieleza aniambie I'm coming to your constituency, we are in Jubilee, Jubilee na DCP, we are in the same party. So I'm coming to your constituency. Even last time I made arrangements with him, one maybe watu yake hawajamwambia. When he told me he was coming here, I'm the one who applied for the license. Wakati alikuwa anatembea, wakati alikuja kumalizia hapa, I went myself nikaambia county commander, nikaambia OCPD, nikamwambia OC yangu, nikamwambia pea hiyo watu permission wakuja waende, lakini tutaangalia watu, tutawapea security. Tukapeana security, akapita akaenda. Why is he thinking that this time he can come to my constituency to start telling me? And even if he had not told me, I didn't have a problem. But if my people have a problem with him, then he is not me. But next time he's coming, tutapambana na yeye. That's the time we will know that me, I will announce and tell him, come, I'm on the ground waiting for you. Sitaenda kukaa kando vile anafikiria. Na mimi si muoga. Hii vitu tumefanya tangu wakati ya Raila. Mimi si muoga vile anafikiria. Na kama anataka kujua mimi ni nani, he has dared me that he will come here. Let him come, tukutane na yeye ndiye atajua ya kwamba iko watu wengine wako na vichwa ngumu. Yeye asifikiri peke yake ndiye yako na kichwa ngumu. Anaenda anatusi yule president, anatusi everybody, kwani hiyo ndio manifesto yake ya DCP. DCP manifesto yake ni kwenda kusema ati sisi tukiongoza tutaenda kutusi kila mtu. Let him come with a program, atueleze atuambie my manifesto if we remove William Ruto. And in any case, in 2022 I was in Azimio, yeye was in KK. Kama iko mtu alitusi mtu anaitwa Uhuru Kenyatta to the last word, Any bad name you know about is the same Riggy G. Alikuwa anatusi Uhuru Kenyatta mpaka maneno mengine hata hatuwezi kusema hapa. But he has gone there, he didn't want to recognize his boss who was the president William Ruto. Akaanza hiyo ujinga yake, nimeona ameanza hapa, akafukuzwa, akakuwa impeached. Sasa amekuwa impeached, anakuja hapa anataka sisi tuanze kuimba wimbo yake, na wakati yeye alikuwa pale alikuwa anatusi Uhuru Kenyatta kila wakati, ni nani ajui? Sasa kama aliambia Wakikuyu na Wakenya wakasema tupigie William Ruto is the best person tumpigie, na Wakenya wakaenda wakapiga, akakuwa president. Why did he, mbona hakuenda nyamaze? A boss is always a boss.